Kipimo cha udongo kinasaidia sana, lakini wakulima pia wanahitaji kuzuia udongo kupotea shambani mwao kutokana na mvua na upepo. Mmomonyoko wa udongo utachukua udongo mzuri kutoka shambani kwako na utaweza kuotesha mazao mazuri.
Hali ya mmomonyoko wa udongo iko, na kwa sababu wakulima wamelima bila kuzingatia zile mbinu mzuri ya kutunza mmomonyoko wa udongo vizuri, hata maji mito zetu mingi sana ziko na uchafuzi. Na hiyo haitakikani kwa sababu inatokana na wakulima wale hawaweki mbinu sana sawa za kutunza udongo wetu kwa mashamba yetu.
Kwa hivyo sasa mkulima afanye nini?
Utunzaji wa maji hiyo ni lazima itaangazia kwa community ama tuseme watu wa kijiji. Ni lazima waangalie ni mbinu gani tutaweka ndio ili tulinde mto yetu vizuri. Na kila mkulima akizingatia hii mbinu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo, miaka zijayo tutaona maji mzuri sana kwa mito zetu na hakuna uharibifu itakuweko kwa mito zetu.
Kuzuia udongo usisombwe na maji au upepo, unahitaji kufanya matuta au mitaro kuzuia udongo mahali ulipo. Wakati udongo unasombwa, unachafua mito, maziwa na bwawa. Hivyo watu hawawezi kutumia maji hayo tena. Kwa hivyo unasema kwamba mkulima mmoja anaweza kuathiri jamii mzima.
Ni kweli, kwa sababu ile kazi anafanya kwa shamba lake litadhuru ule mkulima ako karibu na itadhuru ule hata huko ako mbali. Kama hapa tunaweza tukasema wale wako chini huko watasikia hiyo matatizo ama watapata ile matatizo ya mkulima mmoja kama hawezi kazingatia mbinu za kuhifadhi hii rasilimali zetu ama kwa shamba lake.
Tuzungumzie kuhusu mkulima wetu hapa Peter. Umetazama shamba lake na umejionea wewe mwenyewe, ameweza kusimamia shamba lake vizuri au la?
Naweza nikasema Peter amesimamia shamba lake kadri. Sehemu ya juu Peter amezingatia vizuri. Sehemu ya chini nafikiria kwa sababu ya urefu mwendo kuleta hiyo mbolea ile kutoka kwa maduka na ile samadi ya ng'ombe inakuwa kizingiti kubwa sana kwake, hajaitunza vizuri. Ile mimea iko karibu na boma iko maridadi sana. Ukiangalia ile iko chini iko inazofika na inaonyesha dalili zote za ukosefu wa madini kutoka kwa mchanga.
Ungemshauri afanyeje?
Ningeshauri Bwana Peter ahusishe kila mtu kwa familia, watuchukue kama wheelbarrow walete hiyo samadi ya ng'ombe wakiweka huko, alafu tutaona matokeo.
Na kwa udongo unaweza tambua kivipi?
Sasa kwa hii shamba la chini sana ndio kama hii, ukishika hii inakuonyesha iko na maji kidogo, na hiyo maji kidogo inamaanisha ile kama vitu kama samadi ama mabaki ya shamba, ile inasaidia build up ya organic matter. Ndio ili sasa mchanga iwe na nguvu ya kushika maji, haiko sana. Lakini hii iko karibu na boma, unaona inashikana, inamaanisha iko na maji kwa wingi, na hiyo maji ndio inawezesha ile madini ile iko kwa mchanga ichukuliwe na mmea, alafu mwishowe inatupatia mazao mzuri.
Sasa Bwana Peter na John, naona kila mmoja wenu amejishikilia mmea wa mahindi. Sasa wacha nianze na wewe Peter, umetoa wapi huu mmea?
Yote nimetoa kwa shamba yangu, lakini hii ni upande wa chini ya shamba.
Yuko umepanda huko chini.
Nimepanda huko chini.
Na Bwana John, huu mmea pia umetoka pande gani?
Huko wa juu ya shamba karibu na boma.
Na kwa nini hiyo tofauti kubwa hivi?
Ni mchanganyiko ya mbolea yetu ya kienyeji, hiyo huwa tunatoa kama samadi ya ng'ombe, alafu ile mabaki ya shamba ukichanganya na ile ya duka utaweza kupata mmea kama huu mzuri.
Mahindi karibuni na nyumba ya Peter yana afya na ni marefu. Hii ni kwa sababu amekuwa akiweka samadi yote kwenye udongo karibu na banda lake la ng'ombe. Anahitaji kuweka samadi zaidi upande wa chini wa shamba lake ambako udongo sio mzuri, ili mazao yake yakue kwa usawa na kupata mavuno mazuri toka kwenye maeneo yote kwa usawa.
Alafu kitu ingine pia tunahimiza mkulima mwenyewe aanze kutunza shamba vizuri na mimea vizuri, azingatie ile huwa tunaita practices mzuri, ile tunasema kama ni kupanda apande mapema, kama ni kuzuia mmomonyoko wa udongo azuie vizuri, kama ni kulinda kama makwekwe, wadudu waharibifu wale wanakula mimea kama mahindi ama mimea ingine, pia ajaribu kuzuia, mwishowe atapata mazao vizuri sana.